Info Channel. Subscribe now.
Hakuna lebo nyingine yote ambayo imekutafuta hivi kwa ajili ya kukusimamia ama watu wengine tofauti wakataka kukuendeleza, ama ndio upo chini ya BSS mpaka sasa hivi?
Mpaka saizi kuna watu ambao wameshaanza kuongea, lakini bado sijaanza kuongea nao kibiashara zaidi kwa sababu hatujafikia mwafaka. Ni kulingana na hizo siku mbili tatu tulikuwa na mambo mengi. Umesikia tumeenda Ruaha kule kuangalia wanyama, sijui tumeenda wapi. Kwa ile ikawa imeshapitisha pitisha vitu fulani, kwa hatujaongea watu na watu kibiashara zaidi bado. Ila wapo ambao watu washatutafuta sana, wameshanitafuta sana. Kwa soon tunaweza tukaanza kufanya biashara.
Lebo ipi hiyo?
Hizo mimi naitamkaje lebo saizi wakati bado sijaongea biashara?
Hata kwa jina tu. Kwa jina za K ama W?
Hamna bana. Yaani hiyo eh?
Hapo kwenye K hamna? K, za K ama W?
Hapana, mimi naongeaje herufi inaanza X.
Eh bwana, hebu tuongee kitu kimoja hapa.
Naam.
Waga napenda picha fulani hivi. Ni picha zako of course.
Na
Ulienda Mbeya bro, nikaona picha moja hivi umepewa mtaa kabisa hivi bro. Meshaki Street. Hii ilikuwaje? Ni baada ya ushindi hiyo ama ni zawadi kama ushindi wana Mbeya kukupa?
namshukuru Mwenyezi Mungu sana, watu wa Mbeya wameweza kunipokea vizuri mpaka viongozi. Nadhani mlisikia walisema wanavyonipokea mimi, walikuwa viongozi wengi sana. Alikuwa Tulia Ackson pia alinipokea, japo hakuonekana kwenye mapokezi yangu, ila alinipokea.
Okay. Hebu speaker.
Alinipokea pia mkuu wa mkoa pale na mamea wake walinipokea vizuri sana. Kwa hiyo mtaa mimi nimekuja kupewa na serikali ya pale Nzovwe, ndio wameweza kunipa huo mtaa. Kwa hiyo mtaa ni wa kwangu kweli kisheria kabisa, sio kwamba mtu sijui kabandika hayo maana nilikaandika. Kuna watu wengine nilivyokuwa nimeposti wakawa wanajiuliza, unaweza ukabandika tu ukaandika, kabandike kaandike, uandike mtaa wako, watakukamata wenye serikali yao.
Lakini baadaye wenye mtaa inabidi walete heshima kidogo, zile barabara nini pale zinatengenezwa kidogo. Ni hapo baadaye hapo.
Hayo mambo. Yaani hapo baadaye tutafanya chochote kile ambacho kitawezekana. Kule ni nyumbani inabidi.
Na inabidi mjengo uwe mtaani kwako.
Mjengo wangu ni muhimu na uwanja kule.
Kule kule na uwanja. Eh bana, hem turudi kidogo. Ulidokeza kwenye interview tuliyokusikia ukasema ulivyofika Mbeya ilikubidi uende kwa bibi na ukashindwa kabisa kwenda kwa mama ama kwa baba.
Yeah.
Wao ilibidi wakufuate. Kwa nini ilitokea hivyo?
Mimi nampenda sana mama yangu sana. Nampenda sana baba yangu sana. Ila nampenda too much bibi yangu. Umeelewa? Hizo huo upendo umekuja kutofautiana. Nampenda sana bibi yangu kwa sababu ameweza kunilea toka niko darasa 6, darasa 5. Naweza nikasema mpaka namaliza form 6. Kwa sababu bado alikuwa ananipigania sana. Kwenye upande wa kwamba naenda kwa mama au naenda kwa baba, hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu mwisho wa siku mama na babangu washaachanaga kipindi hicho sana. Kwa hiyo mimi sikuwa nao kwa muda mrefu. Alafu mwisho wa siku ukienda kwa mama, baba ataona udogo vipi tena? Ukienda kwa mama, mama anaona udogo vipi tena kwa babake, kwa ananionaje mimi? Kwa mimi nilichokifanya ni kuambia jamani, mimi niko Mbeya, niko Nzovwe, nawapenda sana. Wakapata na taarifa pia, nikawapigia simu. Yaani sio kwamba eti mimi ndo nasema hapana hapana, na mpaka sasa nawasiliana nao vizuri, ni wazazi wangu vizuri, lakini nikawapigia simu kwamba jamani, niko Nzovwe hapa na niko Nzovwe hapa kwa sababu kuna hizi siku hazieleweki. Nikisema nije kwa mama kule, nitajikuta nimepiga story siku 4, sijafanya mambo ambayo yanaeleweka tena mengine ya kufanya. Nimekuja kwa baba nimepiga story wiki, sijafanya yale ambayo yanawezekana. Kwa hiyo jamani, mnaweza mkaja.
Ushindi wako uliokutanisha baba na mama ama kila mtu naye alikuja kivyake? Kila mtu alikuja siku zake.
Walikuja kila mtu kivyake, hata sikuelewa. Kila mtu alikuja kivyake.
Ilikuathiri hiyo lakini maisha yako?
Haikuniathiri, mimi sijawahi athirika sana kwenye hizo habari kama hizo kwa sababu nimekaa nao, tumezungumza, nimekaa na mabosi zangu wale ni kama wazazi wangu, kwa kisaikolojia walishanijenga, niko vizuri. Na hata bibi yangu pia alinijenga kisaikolojia, kwa hiyo niko vizuri, sikuathirika. Yeah.
Sasa ni picha ya hivi karibuni tu. Nafikiri mlikuwa Ruaha hapa.
Tulikuwa Ruaha.
Sasa kuna comments zimekuja, nani ali mshauri mwenzake amshike mwenzake?
Kwani hiyo picha unaona tu mtu kamshika mwenzake, hiyo si tumepiga tu kawaida hivyo.
Sasa kuweka mkono kwa Madam Rita hapa.
Nampenda sana Madam Rita.
Upendo wako kivipi? Uchambue upendo.
Huyo ni mamam. Huyo she is my mom. Ni mama yangu. Kwa hiyo huyo ni kama mama yangu.
Wakati mwanzo unakuja Mbeya kuna heshima fulani hivi, yule pale ni jaji kwa mbali, unaona hata kumsogelea mtu ambaye ulikuwa unamuona tu kwenye TV siku nyingi nini nini, na kuna ile kuogopa fulani. Lakini mwisho wa siku unakuwa mshindi na kuwa na ukaribu naye sana. Kitendo kile cha kupeleka mkono ama cha kukwambia hebu niweke mkono hapa, ilikuwaje?
Madam
Ama ilitokea tu Madam Rita inakuwaje bwana?
Rita yuko social sana, watu hawajui, na ndio tunawaogopa kama majaji, ile ni kazi yao.
Afu wakiwa kazini, hata mwenyewe nikiwa kazini inabidi niwe muoga. Unapokuwa unafanya kitu hauwi muoga, hauwi na discipline na kile unachokifanya hauwezi kufanikiwa hata siku moja. Kuna watu wengi sana wanajua kuimba, kuna watu wengi sana wanajua sana kucheza mpira, lakini discipline ikaja ikawasababisha wasiweze kufika mbali. Discipline ni kitu cha msingi. Pale ambapo tupo kwenye mashindano tunaheshimiana vizuri, hatuleti utani. Unaleta utani kwenye mashindano? Hapana. Ila hapo tuko kwenye party. Yaani tuko sehemu fulani tuna party tu raha, tunapiga zetu story.
Haukumbuki yani haukumbuki mkono kama ufikirii kama.
Yeah, yani pale ni story. Madam Rita yuko social sana. Na hata Master J huwezi kumwamini Master J, tumefanya utani sana. Utani mwingi sana. Kwa hiyo ni kawaida.
Sasa umegusa hapo hapo kwenye Master J. Inatokea unapata taarifa kati ya Master J na Madam Rita. Wapo kwenye hatari na ni mmoja tu anatakiwa atolewe hapo. Utashauri atolewe nani hapo? Kati ya Master J na Madam
Au unazingua kidogo. Umesikia? Kila mtu
Rita? Of course, lakini ndio imetokea hivyo sasa. Basi kitu mtoe nani? Sababu wewe ndio unaamuru hivi.
Sasa blaza unazingua kinyama. Master J nampenda sana. Madam Rita nampenda sana. Hapo bwana nitakapopata wakati, yani ndaangalia distance. Umesoma? Ndaangalia distance huko.
Wewe ndio unaamuru tu, wewe sio ndio unaokoa bwana, muokooni mtu fulani.
Atakayewahi kupiga simu.
Tuache na kopi moja.
Watakaowahi kupiga simu.
Tuache na
Naamini wewe ni wangu. Naamini wewe ni wangu. Mke wangu, nimemisi kukuona kwangu, kipenzi changu. Utaificha wapi sura yangu kwa walimwengu? Wewe ndo msiri wangu, kipenzi changu. Chaguo langu ni wewe, si unajua mama. Katikati ya safari utaniumbua sana. Tulikotoka ni mbali, si unajua mama. Katikati ya safari utaniumbua sana. Wewe na mimi baby tuzikwe wote. Nife uniokote nikuokote. Sasa kwa nini unaruhusu mimi nichekwe? Mkono kaunyea mtoto usiukate.
Hivi unaamini mashindano ya yule ambaye anaimba kopi ama yule anaimba ngoma zake?
Naweza nikaongelea kwa nyanja zote mbili. Kwa mfano natoa mfano kwa kuimba. Jesus you love me too much. Oh. Si unaijua? Haya. Mimi nahisi nakupenda, nakupenda sana. Unaijua? Haujui? Unaijua afu umeifeel. Afu umehisi nimeimba vizuri sana. Siku zote watu kile ambacho wanakuwa wamekisikia kwa muda mrefu sana, ukikifanya afu ukikifanya kwa utofauti ndipo watauona uwezo wako zaidi. Na siku zote mtu ambaye ametusua ametusua tu. Na kitu ambacho kimeenda kwa Watanzania au kwa watu binafsi kimeenda tu. Na maanisha nini? Ni kwamba nikija mimi naimba wimbo wangu, afu kaja mtu mwingine kaimba Jesus you love me too much, au maisha yangu yana wewe ni Mungu, yule utamsikiliza zaidi kwa sababu hiyo nyimbo unaijua. Ila mimi ambaye nimeimba live huwezi kunisikiliza.
Mwanangu una akili sana na rasta ulizokuwa nazo. Utakuwa genius. Subscribe Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.